Ukitaka mtu akutulize hisia zako, I'm the one, yeah, I'm the one. Ukitaka mtu akutimiza ndoto zako.
Bwana, nimesikia kuhusiana na ngoma yako mpya ambayo ni full bang, yani ni ya ukweli ile mbaya.
Yep.
Ya, ile ngoma ulipata idea kutoka wapi?
Kuna
Kwa sababu ni kama niliwahi kuisikia mahali lakini ukaiconvert kuja kitz zaidi alafu ukatisha zaidi ya wale walivyofanya.
mm. Yeah. Hiyo ilikuja idea, nilisikia ile nyimbo ilinivutia jinsi ilivyo, nikaona nafanyaje ili na mimi niweze kufanya kitu kizuri ambacho kinaweza kikafanana na kile. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya ni kwamba sikutaka nitengeneze cover kama ambavyo wanafanya watu wengine, kwa sababu cover unakuwa unachukua kila kitu kwenye ile nyimbo. Wengi wanachukua nyimbo kama ilivyo, anaimba vile vile. Mimi nikaona cha msingi hapa mimi nifanye kitu fulani tofauti ambacho labda kwa Tanzania ni mara chache kimefanyika, hata kama kimefanyika. Kwa mimi nikaichukua ile nyimbo nikabadilisha, tukabadilisha biti, tukabadilisha mashairi yaliyopo mule, tukabadilisha na lugha.
Okay.
Unaona, kwa hiyo tumechukua vitu vichache sana. Kwa hiyo idea ilitoka kwa DJ Khaled na nyimbo yake, ila mimi nimeiconvert ile nyimbo, nimeileta Kiswahili zaidi, nikaiweka kwenye raga version na imekuwa hivyo mzee, imetoka bang.
Bwana, kweli ni bang bang bang.
Yeah.
Na nini mipango kwa hiyo ngoma? Maana umeiachia. Tumekuwa tukiona ngoma nyingi za wasanii wa Mbeya wamekuwa wakiachia video lakini tumekuwa zikiishia tu kuonekana katika mitandao ya kijamii pekee.
Sawa sawa.
Sasa vipi kwa mipango ambayo uko nayo wewe kama Lastborn?
Yeah, Lastborn kwanza.
Nimeona umeposti pale new Lastborn, au sio?
Yeah.
Okay.
Lastborn kwamba kwanza ni mtu fulani ambaye hajawahi toa video kama yeye mwenyewe.
Okay.
Unaona, kwa sababu ya mazingira ambayo nipo na nilikuwa natafuta kitu kizuri kwanza, nifanye kitu kizuri ili hata nikikitoa hicho kitu watu waseme kweli kiendane na mimi na jina langu. Unaweza ukafanya kitu kikawa cha kawaida tu ikawa haujafanya kile kitu ambacho watu walikuwa na expect.
Okay.
Kwa hiyo niliona sasa this time nimepata nyimbo nzuri, alafu nikakutana na director mmoja anaitwa Norway.
Yeah.
Nikaona huyu director anafanya kitu kizuri pia, kwa hiyo tunaweza tukakaa naye tukafanya kitu fulani kizuri. Kwa hiyo nikaona this time ndio muda wangu sasa wa kutoa video. Kwa hiyo sijawahi kuwa na video. Kwa hiyo video yangu ya kwanza ambayo inatoka inatakiwa isiwe ya kawaida kawaida, iwe kali. Unaona?
Bwana, kwanza nikupe hongera kwanza katika video yako. Nimeona kipande kidogo lakini kikali kikali ile mbaya.
Yeah. Shukrani sana, shukrani sana.
Alafu video queen yule umemtoa wapi yule?
Ah, wapo tu, unajua bwana, wanawake wazuri Tanzania wako wengi sana.
Eh?
Kwa hiyo
Manake nimeona mtoto ametisha mule ndani yani kama vile alikuwa umemwandikia nyimbo ile. Alafu
ameendana, nilikuwa na mimi natafuta mtu ambaye ataendana na nyimbo na uzuri wake nimempata, mtoto mzuri nini, slim girl, unaona white, yupo vizuri, ana muonekano mzuri. Yupo tu around, ni Mbeya City girl, unajua Mbeya City tuna wanawake wazuri kama ulivyoona mzee baba.
Bwana, kwa hiyo nataka kusema kwamba apart from Green City kuwa sehemu ambapo vyakula vingi vinapatikana, lakini watoto wazuri wanatoka huku vile vile.
Pia kuna warembo wengi sana wanapatikana, watoto wazuri wako wengi sana Mbeya City.
Okay, Lastborn,
Yep.
umewahi kuandika nyimbo ya msanii anaitwa Nimo, niliwahi kusikia kuhusu hilo.
Yep. Ile nyimbo haikuwa ya Nimo, ilikuwa ya Msamiati.
Okay.
Msamiati alimshirikisha Nemo. Kwa hiyo sinaweza kusema asilimia 75 au 80 ya ile nyimbo mimi ndio nimehusika katika kuiandika.
Okay.
Sio kuiandika tu, hadi kuna sehemu ambazo Nemo amekuwa ameimba kwenye ile nyimbo. Nadhani zile melodies ambazo alipita nazo mule ni kazi ya Lastborn. Kwa hiyo kazi aliyoifanya Nemo ni kuimba tu. Nakumbuka tulikuwa ni kwa Mani Water tumefanya ile nyimbo. Kwa hiyo tulivyoenda mimi na Msamiati, Nemo si unajua ni ndugu yake kabisa Mani Water. Kwa hiyo tulivyoenda kwa Mani Water kurekodi ile nyimbo, Nemo alikuwepo pale. Sisi tulichokifanya tulirekodi tu mashairi ya Msamiati aliyochana, alafu sehemu ambazo Nemo alikuwa anatakiwa aimbe mimi nikaingiza sauti ili kumwachia njia ambayo anatakiwa apite. Kwa hiyo Nemo haikuwa kazi sana kwake, kwamba alikuja tu akasikiliza zile sauti ambazo mimi nilikuwa nimeshaziimba, yeye akazipitia tu pale juu, akavua za kwangu akaweka za kwake.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshiriki kwa asilimia kubwa sana. Na sio Nemo tu, kuna wasanii wengi sana mimi nimewafanyia, sio wadogo, wasanii wakubwa.
Ambapo mikono yako inahusika pale.
Ya, mikono yangu inahusika.
Bwana, Katika kufuatilia fuatilia kwangu nimegundua kwamba unapoingia studio, yani una uwezo wa kumaliza nyimbo ndani ya dakika 30 na ikakamilika kila kitu.
Ni kweli.
Hiyo inatoka wapi? Mbona ni kitu ambacho tumekuwa tukizoea project watu wanatumia hata miezi mitatu.
Yeah, mimi bwana naweza kusema ni kipaji tu, Mungu amenibariki na hichi kipaji. Mimi niko hivi, nikikutana na biti nzuri, iwe biti aina yoyote, sio hizi tu za Bongo Flava sio.
Mm. Mm.
Mimi nikikutana na biti yoyote ambayo ni nzuri, imenivutia, imenikaa, nikaona yes, hapa naweza nikafanya kitu.
Mm.
Ni kweli naweza nikafanya nyimbo kwa muda mchache. Hata hii nyimbo ambayo nimeirelease ilikuwa tuliifanya kiutani utani sana, kwamba kuna jamaa yangu mmoja ambaye naye ni producer alikuwa amenitembelea studio, unaona, tukasema leo haitakiwi uondoke, tufanye kitu hapa, unaona, tufanye nini?
Mm. Mm.
Tukajifikiria, nikamwambia hebu ngoja tufanye hivi, unaona. Tukachukua ile nyimbo ya DJ Khaled tukaanza kuitengeneza ile beat, tukairemake ile beat. Baada ya muda mfupi tukawa tushatengeneza frame ya ile beat.
Mm.
Mimi nikaingiza sauti yani kwa muda mchache sana.
Mm.
Na huwa mimi ukitaka mimi nishindwe kufanya kitu, uniambie nishike peni na karatasi niandike mashairi.
Kwa hiyo vitu vina flow tu moja kwa moja yani.
Yaani ukiniambia niandike mashairi, unipe peni na karatasi andika, hapo utachukua muda mrefu sana. Ila nikianza tu kumeditate mwenyewe kichwani kwamba hapa nikisikiliza beat hapa taimba, na kama unanifuatilia huwa nabadilika sana, baada ya mistari miwili nabadilika, naweka melodies hivi.
I say.
Kwa hiyo huwa naingiza mashairi labda mistari miwili, natulia kidogo na change melody naingiza, nyimbo ndio inaisha haraka. Ila ukisema niandike hivi itachukua muda sana. Kwa hiyo hiyo kitu ni kitu ambayo nipo nayo tu humu ndani. Ya, Mwenyezi Mungu kanibariki tu hivi.
Mm. E bwana, blessed sana kwa kipaji ambacho ulichonacho na kweli tunaombea kifike mbali zaidi.
Sawa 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 sawa.
Sasa tuingie kwa upande wa pili kwa wasanii ambao ni wa kike hapa jijini Mbeya.
Sawa sawa.
Wewe unaonaje, nini kuna shida gani? Kwa sababu ni muda mrefu wapo wenye kipaji haswa, wenye vipaji na tumekuwa tukiwaona kina, sipendi kuwataja majina, wengi tu wapo, lakini tumeona wakiwa kimya zaidi.
Yeah.
Unafikiri nini chanzo cha wasanii wa kike hapa Mbeya kuwa nyuma kidogo?
Wasanii wa kike huwa wana tatizo moja. Kwa mfano mimi na experience hiyo kwa wasanii wetu wa Mbeya hapa, kwamba kikubwa ni kwamba hawajiamini, alafu bado hawajajitoa.
Mm. Mm.
Tuseme hawajajitoa kwamba ngoja nifanye hichi kitu. Unaona? Wengi wao unakuta anasukumwa sukumwa kwamba yeye mwenyewe kwamba aamue bwana mimi ngoja nifanye hivi, ni wachache.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wengi wao inatakiwa awepo mtu yani nyuma yao kwamba bwana hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ndio kidogo utakuta hata watu tunaowasikia, ukifuatilia hadi unawasikia wanakuja hapa redioni, labda kwenye media mbalimbali, wanafika kule, sio wenyewe kwamba mimi najitolea. Yani kama wako wangapi unaweza kukuta ni wachache, yani katika asilimia labda 100 unaweza kukuta ni asilimia 5 tu ambao kweli wenyewe wana love na muziki na wanataka kufanya hivyo vitu.
Mm. Mm. Mm.
Wengi wao hadi tunawapigiaga simu, oe uko wapi? Niko sehemu fulani. Kuna mtu anataka umfanyie chorus. Anaanza kupiga piga chenga chenga nyingi ya.
Na hii nimeiona kwa sababu mara nyingi hata kama unapojaribu kumuita kwenye interview inakuwa ni usumbufu kidogo, kwa sababu mtu atakwambia sijui sijaweka wigi, sijui sijafanyaje, mambo kibao yani.
Yaani mtu hayupo, yani kile anachokifanya yeye mwenyewe hajiamini kwamba anatakiwa anifanye, hadi mtu mwingine awe anamsukuma fanya hivi ndio anafanya.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ni wenyewe bado hawajajitoa kwamba inatakiwa tufanye hichi kitu. Watu wana vipaji, kuna wengine hadi unaweza kusikitika, bwana huyu bwana ana kipaji alafu yupo yupo tu. Unampigia simu at least, kwa sababu mwingine unaweza ukamuita njoo, kuna mtu anataka kufanya collab na wewe, hiyo kitu mwingine anaifurahia kwamba hii ni nafasi, ngoja niende nikafanya hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Au unaitwa kwenye interview, ni nafasi ya kwenda kujitangaza.
Yeah. Kweli.
Mwingine anajitolea, anakuja faster, yani anafurahia hicho kitu.
Lakini kwa wenzetu hapa sisi tukiwaitaga unakuta chenga yani nini bwana, sijui hivi na hivi, leo sijui nitaenda wapi, sijui nini.
Sijui.
Lini haya leo utaenda huko, lini utakuwa na time? Ah, nitakupigia, hiyo ndio imetoka. Unaona, ndio wanapoteaga hivyo.
Yeah. Oh yeah, kweli kweli.
Unaona, ukiona mtu amerudi, yani ujue lazima kuna nguvu ya mtu mwingine, yani push push. Sasa wanatuangusha, tunawahitaji sana hawa dada, unaona, ila wanatuangusha wenyewe.
Nahisi ujumbe umefika na msichoke kuwasaidia kwa sababu ni watu ambao wanahitaji push ama support kutoka kwenu wasanii wenzao wa kiume ambao wamejitoa zaidi.
Yep. Sawa sawa.
E bwana, turudi kwenye ngoma yako.
Yep.
Ndani ya ngoma ile nini haswa ulichokiongelea na message ambayo ulikuwa umeitunga ama unataka kuifikisha kwa hadhira haswa ilikuwa ni nini?
Ya, kikubwa kwenye ile ngoma ni ngoma ya mapenzi, na ni kama nimemuimbia mpenzi wangu kwamba kwa chochote ambacho atakihitaji, true love nini nini, I'm the one. Unaona, mimi ndio mwenyewe naweza nikampa hicho kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kuyanogesha tu mapenzi, yani mpenzi wangu asinione mpweke, aone nipo, takuwepo sehemu yoyote, kwenye matatizo, kwenye raha, takuwepo kwa ajili yake. Mimi ndio I'm the one kwa ajili yake, yani in short ni hivyo.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako mpya, video yako ama pamoja na audio yako unaiona wapi ndani ya miaka miwili ama mwaka huu mpaka unaisha, unaiona ikiwa katika level gani na unahisi itakufikisha eneo gani ambalo ulikuwa umelipanga kwa mwaka huu?
Yeah, kwa mwaka huu kwanza nilikuwa sija release ngoma yoyote kwa sababu na mipango yangu ilikuwa ni kurelease au nani video.
Okay.
Kwa hiyo audio sija release, nilipanga mwaka huu nianze kutoa videos tu.
Okay.
Unaona? Na kikubwa kabisa katika hii ngoma ni kwamba nimesha shoot video na video tumeiangalia, tumeona ubora wake unafaa kuipeleka sehemu yoyote.
Okay.
Kwa mipango ya hii ngoma naiona wapi baada ya muda fulani, nadhani ni miezi kadhaa jibu tutalipata. Kwamba ndio maana sijataka kuiachia video huku kwenye mitandao ya kijamii kwanza kama wengine wanavyofanyaga. Nataka hii kitu mimi nianze kuirelease sehemu kubwa. Yaani niende nikapambane na wale na miamba. Unajua bwana, inabidi tukapambane na miamba saa hizi, tupeleke kule kule ambako wenyewe wanapeleka, tukapigane nao huko huko.
Okay. Huko huko yani huko.
Ikishindikana tujue imeshindikana, ila sidhani kama itashindikana kwa sababu naamini
Kiuhalisia kwa ukubwa wa ngoma ninavyoiona, mi sidhani kama kuna tofauti ya kati yao na sisi, au sio bana?
Yep. Hakuna tofauti.
Umetisha sana. Una neno lolote la kuambia mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wako kwa muda mrefu?
Yeah. Nalo la kwanza ni apologize kwa sababu walikuwa kwa muda mrefu wananiomba nifanye videos, alafu nilikuwa sifanye videos. Ila this time around na videos ambazo sio moja, nimeshoot video kadhaa. Ila tunaanza kutoa video ya kwanza. Kwa hiyo wakae mkao wa kula tu, soon wataanza kuiona kwenye TV stations mbalimbali. Unaona, kwa hiyo na promise kwamba wataiona kwenye TV stations mbalimbali kwanza, alafu watakuja kuipata kwenye mitandao ya kijamii. Na kila baada nadhani ya miezi miwili tutakuwa tunaachia video tena. Unaona, kwa hiyo saizi itakuwa ni back to back, yani ni baada ya muda tunaachia video, tunaachia video. Yani huu mwaka nadhani huu mwaka tutaumaliza vizuri. Kwa hiyo vingine tutaambiana baadaye, na kikubwa nachowaomba mashabiki wangu waendelee kusupport tu kama hawajaniacha kwa muda mrefu. Na wasiniache, waendelee kunisupport kwa sababu mimi nawaimbia wao muziki, sijiimbii mimi.
Okay.
Ningekuwa najiimbia mimi ningekuwa naimba naweka ndani nasikiliza, ila naimba muziki ili wenyewe wapate kuburudika. Kwa hiyo nawaletea vitu vingi vizuri, na kama mwaka jana nilifanya collab na wasanii wakubwa ambao walionunua albamu yangu, nadhani waliona nimefanya nyimbo na Country Boy, nimefanya nyimbo na Nemo ambazo zipo kwenye album. Na mwaka huu nadhani soon nitaondoka Mbeya, kuna mtu naenda kufanya naye collab, mtu mkubwa. Kwa hiyo wategemee kitu kingine kikubwa naenda kukifanya Lastborn mwaka huu.
Bana, nimeona umefuatana na mshikaji wako ambaye ni mmoja kati ya masapota wakubwa wa mziki wako.
Yeah.
Ana lolote ambalo anaweza kaongea kwa mashabiki ama akaliongelea kuhusiana na mziki wa Lastborn labda, ama chochote ambacho unahisi unataka kukitoa mbele ya watazamaji wa Ndoto TV?
Sana nakuja kujazia tu. Video kweli tumesha shuti kama alivyosema brother hapa, so soon inatoka. Kitu kikubwa wawe na utayari wa kukipokea. Unajua unaweza kukitoa kitu alafu mtu akakichukulia simple simple tu. Unaona?
Okay.
Sasa wawe tayari, wawe na utayari wa kupokea. Chupa linakuja, chupa ni kali sana na chupa ni la moto. Na pia support kama hivi leo tupo Ndoto TV, waendelee kusubscribe Ndoto TV waweze kujua update zingine ambazo zinakuja za wasanii mbalimbali, achilia mbali sisi. Ni hayo tu.
Ukitaka mtu akutulize hisia zako, I'm the one, yeah, I'm the one. Ukitaka mtu akutimiza ndoto zako, I'm the one, yeah, I'm the one, yeah. Si unajua hisia zangu umeziteka, nanyanyua mikono juu kama teka, nitakuwa na wewe kila time, yo. I'm the one, yeah. Oh, eh, oh, eh, oh. Lastborn, oh, eh, oh, eh, oh. I'm the only one. Oh, eh, oh, eh, oh. Lastborn, oh, eh, oh, eh, oh. I'm the only one. Hey, hey. Don't you know that? Don't you know that I am the one for you?
Lasti bom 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 bom.
Don't you know that? Don't you know that I am the one for you?
Lasti bom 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 bom.
Hey, don't you know that? Hey, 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 don't you know that? Hey, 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 don't you know that? Hey, hey, hey.
Tunaishi na ndoto, haijalishi misoto, tunaishi na ndoto.